Kwa majina naitwa Dr. Mnanka, ni daktari nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi katika idara ya magonjwa ya dharura na magonjwa ya ndani. Siku ya leo tuko hapa kuzungumzia ugonjwa wa monkeypox ambao sasa hivi unafahamika kama Mpox. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao takriban mwaka mzima sasa umelipuka nchi ya Democratic Republic of Congo toka January 2023, 2023, na mpaka sasa tayari una kesi zaidi ya 20,000 na vifo zaidi ya 1,000, ambapo kitaalamu tunasema ina case fatality rate zaidi ya 5%. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi unaitwa monkeypox virus, ambao wako kwenye group la virusi ya orthopox virus, ambao kawaida ni virusi ambao wanataka kufanana na ugonjwa wa zamani ambao ulikuwa unaitwa smallpox, ambao ulishaondolewa na kumalizwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. 1979 ndio ugonjwa huu uliondoka. Kwa hiyo sasa huu ugonjwa mara ya kwanza umegundulika lini? Umegundulika mwaka 1958 Denmark huko, lakini baadaye kesi ya kwanza ikagundulika DRC Congo 1970, na baada ya hapo imetokea milipuko ya mara kwa mara na mpaka mlipuko wa 2022 ambao ulifika mpaka Marekani. Kwa sasa sisi kama Katavi ni mkoa ambao tupo karibu na nchi ya DRC Congo. Kwa hiyo tupo katika risk ya monkeypox. Ni ugonjwa ambao unasambaa kutoka kwa wanyama, kitaalamu tunaita ni zoonotic disease. Kwa hiyo kama wewe unamiliki wanyama ambao ni rodent type, wanyama kama ambao wanafanana kama na panya, wanyama ambao wanafanana kama na monkey au ngedere, wanyama wa jamii hiyo, lakini pia hata wanyama wengine wanaweza kukaa nao, lakini mara nyingi huonekana huko. Inawezekana ukila nyama kama hizo au ukiandaa nyama kama hiyo au ukipata scratch, mnyama kama huyo akikukwangua ngozi yako unaweza ukaupata. Lakini pia ni ugonjwa ambao ukishaupata binadamu unaweza kusambaa kwenda kwa binadamu mwingine, ambapo mara nyingi kwa binadamu ni ukaribu na mtu mwenye ugonjwa, kugusa vitu vyake, ukaribu wa kugusagusa maji yake, na mara nyingi imekuwa ikihusishwa na kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana virusi vya monkeypox. Lakini kwa haraka haraka tutaongelea dalili za ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu, dalili kubwa ni kupata vipele ambavyo vinakuwa vimejaa kama usaha. Kwa mara ya kwanza vitaanza kama vya kawaida, baadaye vitavimba, vitajaa usaha, baadaye vitapasuka. Na kawaida huu ugonjwa pia unaweza ukawa tunasema kitaalamu ni self limiting, unaweza ukapotea wenyewe. Kwa hiyo yawezekana hivyo vipele ndani ya siku 21 mwezi vikapotea, lakini vikibaki vinaweza vikaleta madhara. Lakini sasa je, kuna dalili zingine pia? Unaweza kupata homa, mgongo kukuuma, misuli kuchoka, kujisikia umechoka choka tu, kuvimba lymph node, zile sehemu za nodes za mwili zinakuwa zinavimba, na dalili zingine kadhaa. Lakini dalili kubwa ni vipele, ndio ambayo inaonyesha zaidi huu umepata ugonjwa wa monkeypox. Sasa madhara yake ni nini? Monkeypox ni ugonjwa ambao utasababisha vipele kwenye mwili, lakini baada ya muda vile vipele vinaweza vikaleta madhara mengine. Ukapata maambukizi ya wadudu, bakteria mwilini kwa sababu ya vipele vimepasua ngozi, ni rahisi kuingia. Ukapata pneumonia, ukapata encephalitis, shida kwenye ubongo, ukapata shida mbalimbali ambazo zinaingia kwenye mwili wako, homa kali ambayo inapelekea mpaka wewe kuingia kwenye shock. Lakini pia madhara makubwa yameonekana kupelekea shida za macho, corneal ulceration, lakini pia baada ya muda inaweza kupelekea upofu wa macho, blindness, ambapo imeonekana kwa watoto wengi ambao walipata monkeypox na baadaye ikawapelekea shida ya macho, wengi walipata upofu. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza kupelekea changamoto mpaka upofu. Lakini pia cha muhimu zaidi kujua hapa ni matibabu pia ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni virus, kwa hiyo matibabu yake ni antiviral, lakini sehemu kubwa ya matibabu ya ugonjwa huu ni tuna manage, tunatibu yale changamoto alizopata mgonjwa. Kama mgonjwa amekuja tayari ana shida ya kupungukiwa maji, tutamuongezea maji. Madini yameshuka, tutamuongezea. Inawezekana damu imeshuka, tutamuongezea damu. Lakini pia tutampa madawa ya antibiotic kuhakikisha asipate bacteria infection. Lakini kiujumla ni ugonjwa ambao tunautibu kwa kuangalia madhara yaliyopata mgonjwa na sisi tunayarekebisha. Mpaka sasa mkoa kama mkoa umekuwa ukifanya activities kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kupambana na ugonjwa wa monkeypox. Kwa hiyo naweza nikasema mkoa kama mkoa sasa hivi tayari tuna ofisi yetu ya Emergency Operating Center, Regional Emergency Operating Center, ambayo inadili na magonjwa ya Mlipuko, magonjwa ambayo yanaweza yakadhuru jamii kwa ujumla, tayari imeshahamia kwenye mode tunasema alert mode, tayari inafanya kazi kufuatilia, imeshaandaa activities kadhaa ambazo ni za kujenga uelewa juu ya ugonjwa wa monkeypox.
Kama mwili kuchoka, Tena pia na kuvimba
Imekuwa ikitoa elimu kwa mabibi afya, community health workers zaidi ya 50 wameshakuwa trained kwenda na kupeleka elimu katika sehemu ambazo ni karibu na mipaka yetu na DRC Congo.
muda mwingine ikikaa muda kuna kipindi fulani kilipita kama juzi juzi ni kama vinawasha.
Lakini pia tumekuwa tukifanya training, tukifundisha watu wa afya, watu wa maabara juu ya ugonjwa huu.
Yaani sio kwamba labda kama kipele, yaani inavimba tu.
Lakini pia mkoa kama mkoa umeshaweza
Sasa labda inatoa mchafuko wa damu.
kufikiria na kujiandaa ikitokea kuna mlipuko, kuna sehemu special tunasema hizi ni special isolation center, monkeypox treatment center imeweza kuwa identified, wameweza kugundua, wameweza kuchagua sehemu ambayo inaweza ikatumika pale Ikola Health Center ambayo ni karibu kabisa na mpaka wa DRC, kwamba ikitokea kuna shida wagonjwa wanaweza katibiwa pale. Kwa hiyo unaweza kuona kuna na tayari pia watu wa kufuatilia magonjwa wamekuwa wakienda kwenye mipaka, wamekuwa wakifuatilia wagonjwa kuhakikisha wale suspect, watu ambao wanahisika kupata ugonjwa huu kama wameingia kwetu waweze kugundulika. Lakini pia sehemu za mwingiliano, point of entry, wamekuwa wakifuatilia wagonjwa wanaoingia na watu wanaoingia na kutoka na kuhakikisha watu wanaoingia pia hakuna wagonjwa. Kwa hiyo unaweza kuona mkoa kama mkoa tayari umeshaanza kujipanga na kuhakikisha hatupati ugonjwa huu. Mwisho wa yote niseme ugonjwa huu ni ugonjwa ambao hauna tiba exactly moja ya moja kwa moja. Mara nyingi tunatibu madhara uliyopata, lakini pia ni ugonjwa ambao ni rahisi zaidi kuuzuia. Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi sehemu za afya, sehemu za dharura kama sehemu za magonjwa ya dharura, emergency department, hakikisha unapopata wagonjwa ambao either wana vipele, unamuona ana history labda ya kutoka sehemu kama DRC, umeweza kupata uhalisia labda inawezekana mgonjwa huyu amehusika na watu ambao wametoka sehemu ambazo ugonjwa huu upo. Hakikisha mnajikinga. Kwa sasa hivi ni muhimu kujikinga, vaa gloves zako, vaa vifaa vyote vya kujikinga unapokuwa uko na mgonjwa ili kuhakikisha tuzuie ugonjwa huu usije ukaingia maeneo yetu. Nashukuru sana.